Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Ni kwamba bibie Zuchu bwana amekutana na adhabu. Nakumbuka kama wanakumbuka vizuri ni kwamba leo tumekuletea update kuhusiana na ujumbe wa Zuchu kuhusiana na kuomba radhi hususan kwa Baraza la Sanaa, lakini pia vile vile kwa jamii nzima kwa maneno ambayo yametafsiriwa vibaya au kwa the way ambavyo alikuwa anazungumza katika tamasha la lililofanyika kule mjini Zanzibar katika sherehe ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Full Moon Party. Bwana, ambapo Zuchu bwana aliimba, alafu kuna muda akasema kwamba nawaona nawaona mnaomaliza utundu huyu kwangu hapa hatoki mpaka hata mumpe mkuu, akaishia hivyo, ambapo watu wengi sana wameitafsiri hiyo kwamba kama vile alikuwa anataka kutukana au alikuwa anamaanisha tusi. So ni kitu ambacho hakiruhusiwi ukizingatia mambo ya maadili kwa upande wa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Hivi vitu huwaga hawapendi au ni kazi yao kuhakikisha kwamba vitu kama hivi havitokei, kuwaelekeza, lakini vikitokea wao ni kazi yao pia vile vile kutoa adhabu kwa ajili ya vizazi vingine navyo pia vijifunze hapo kitu. So Zuchu bwana yamemkuta mambo mazito kidogo, kwa sababu hili tukio lilitokea kule Zanzibar. Basi moja kwa moja bibie Zuchu bwana amepewa adhabu, na adhabu ambayo imemkuta Zuchu ni kwamba hatoruhusiwa, Zuchu hatoruhusiwa kufanya show zozote zile za kimuziki mkoani huko. Yani sorry, huko Zanzibar yani kwa ujumla. So ni kwamba Zuchu bwana amezuiwa kuto kufanya tena show au kujihusisha na shughuli yoyote ile ya kimuziki visiwani Zanzibar. Ambapo hapa pia kuna habari ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo kupitia vyombo tofauti tofauti bwana. Tumepita katika page nyingi tu, ambapo kwa mfano hapa kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na hii issue ambayo imemkuta bibie Zuhura ama Zuchu baada ya kitu ambacho kimetokea huko mkoani Zanzibar. Ni kwamba hapa ameandika kwamba bwana Zuchu amefungiwa kuendesha shughuli zozote za sanaa Zanzibar. Ina maana kwamba hata maigizo pia vile vile haruhusiwi, sio tu muziki, ni kwamba hata kwenye mambo ya maigizo she is not allowed. Umeona bwana, yani haruhusiwi. Lakini pia vile vile Wasafi wenyewe nao pia wamekuja wameweka habari hiyo kupitia ukurasa wao wa Instagram wakiwa wanazungumzia the same thing kuhusiana na kitu ambacho kimemkuta Zuchu na adhabu ambayo amepewa. Wameandika kwamba Zuchu amefungiwa kufanya kazi za sanaa huko visiwani Zanzibar. Wakaendelea kusema kwamba Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni la Zanzibar limemfungia mwanamuziki msanii wa kizazi kipya Zuhura Othman Masoud almaarufu kama Zuchu kuendesha shughuli zote za sanaa visiwani Zanzibar, sambamba na kupiga marufuku redio na televisheni za visiwani humo kupiga nyimbo zake kwa kipindi cha miezi 6. Hatua hiyo imekuja baada ya tukio la Februari 24 mwaka huu wa 2024 ambapo Zuchu wakati akitumbuiza katika usiku wa Full Moon Party huko Kendwa mkoani Kaskazini Unguja kudaiwa kwamba ameimba nyimbo na kutoa matamshi na kuonyesha ishara mbaya ambazo ni kinyume na maadili ya Kizanzibari. Umeona bwana, so hivyo ndivyo hali ilivyo na hilo ndilo jambo ambalo limemkuta Zuchu. Sasa basi, Zuchu baada ya kupewa adhabu hiyo, wadau wamekuja kuweka maoni yao bwana kuhusiana na hii situation. Kwa mfano hapa kuna comment zimejitokeza. Kwa mfano kwa mtu bwana Zanzibar bwana mashoga kibao huko kwao. Kwa mtu mmoja bwana Zuchu ndio msanii ambaye yuko kwenye wakati mgumu kuliko msanii yoyote kwa sasa hivi. Kwanza kabisa anachukiwa na watu bila sababu, especially wanawake, na pia vile vile usikate tamaa, kuna nuru kubwa mbele. Kuna mtu hapa anaitwa Rehema amekuja amecomment akasema kwamba bwana amezidi sifa naye huyu dada, acha tu yamkute. Kuna bidada hapa anaitwa Margaret Doniza anasema kwamba bwana Yesu Kristo anarudi, tutubu na kuiamini Injili. Pia karibuni samaki na dagaa watamu. Okay, wamekuja kutangaza biashara. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Freddy amekuja amesema kwamba bwana, kwani Zanzibar si ndio kwao au imekuwaje wamempa adhabu kali kiasi hicho? Haya, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kiukweli watupishe tu na huko hata hakuna vile wana.
Msaidiaga. Sisi bado tunampenda Zuchu kwa nguvu zote, watch her rise even more. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli huu ni upuuzi tu, anamdhalilisha sana mama yake huyu binti, mwache aendelee kutoa okay, kimya kimya. Haya, kwa mtu mwingine amesema bwana, ni kidigo sana miezi 6, ni kidogo sana miezi 6 kwa heshima ya okay. Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, hata baada ya kuomba msamaha bado amemnyoosha. Yeah, of course leo mapema tu asubuhi Zuchu aliomba msamaha, aliomba radhi, lakini bado wamemshughulikia vile vile bwana, pamoja na kuomba kwake msamaha. So mambo yamekuwa ni mengi na hayo ni baadhi tu ya maoni, lakini ukiachana hilo ni kwamba BABALEVO akiwa mmoja kati ya wadau wa WCB Wasafi, ni kwamba na yeye naye pia amekuja kuzungumza jambo kufuatia kwa kitu hiki ambacho kimemkuta bibie Zuhura huko Zanzibar, ambapo BABALEVO naye pia amekuja ameposti, ameweka posti mbili ambazo zinamuhusu Zuchu, na yeye pia amezungumza kwa uelewa wake jinsi gani ambavyo ameiona hii situation ambayo inamkabili sasa hivi Zuchu baada ya kufungiwa kwa muda wa miezi 6 huko visiwani Zanzibar kutokana na tukio ambalo lilitokea tarehe 24 katika party ya Full Moon. Okay, hapa BABALEVO ameposti kuhusiana na hiyo habari afa akaandika kwamba bwana, usiache kuitangaza Zanzibar, Zuchu usivunjike moyo mama. BABALEVO ameandika hivyo, lakini ukiachana hilo akaja tena akaweka tena posti nyingine katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anazungumzia the same thing, akiwa anasema kwamba bwana, Zuu alimaanisha hata wampe mkuki, sijajua ni nani aliyetafsiri vibaya. Alafu hapa chini akasema kwamba tuache kufumbua mafumbo ya wasanii, mziki una lugha pana. Mwite muulize msanii mwenyewe. Umeona bwana? So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Sasa hapa wadau pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na mazungumzo au kitu ambacho amekizungumza BABALEVO. Hapa kuna huyu hapa anaitwa Shimi amekuja ameandika kwamba bwana, yani wewe unataka kujiona una akili kushinda wengine. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Young Dede ameandika kwamba bwana, hivi BABALEVO mkuki gani huo unaofanana? Okay, haya bwana. Siwezi kusoma hii comment kidogo, ina maneno ya matusi. Kuna mtu mwingine anasema bwana, sisi sio watoto, sasa mkuki kwenye mapenzi wa kazi gani? Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amekuja ametoa neno lenyewe kabisa akasema bwana, msitugeuze sisi watoto, tulielewa alikuwa anamaanisha nini. So watu wengi sana hapa wamekuja kuweka the same, yani neno lenyewe ambalo Zuchu hakulimalizia siku ile. Kuna mtu anasema bwana, huyu ni muongo, mkuki ndo ugeuze makalio, hebu tupishe huko. Kwa mtu mwingine anasema bwana, fumbo mfumbie mjinga, mwelevu atalingamua, hebu tuache, tumeshaelewa alikuwa anamaanisha nini huyu binti, acha atumikie hiyo adhabu. Kwa mtu anasema bwana, nenda kamwambie mtu mzima mwenzako naomba mkuu, alafu uone kama atakuchekea. Ifike wakati wasanii mtetee sanaa yenu isirudi tena wakati wa nyuma ambapo sanaa ilikuwa inaonekana ni uhuni. Iheshimuni sana na yenyewe pia itawaheshimisha. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, wewe juzi ulipigia mstari na kucomment kwamba ukacomment na kusifia kwa Millard baada ya msanii Madee Ali alipofungiwa na wimbo wake wanakojoa pazuri, ukasema BASATA wamefanya vizuri kukomesha ujinga. Leo unatetea kitu gani kwa Zuchu? Umeona bwana. So Madee naye pia na nyimbo yake inaitwa Nakojoa Pazuri, BASATA alifungia na BABALEVO alisupport. Sasa leo BASATA wamemfungia Zuchu. Sorry, yani Baraza la Sanaa huko Zanzibar wamemfungia Zuchu. BABALEVO anakuja kumtetea. Umeona bwana. Wadau wanakuambia kwamba mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Kuna mtu amesema bwana, ila umemhangaikia sana mama yako, ila shida ni pale unavyosema hata apewe mkuu apande aendi nje. Umeona Wasafi ili wapate kunde nyingi. Okay, sijui alikuwa maanisha nini. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, mkuki kwenye makalio unafanya nini? Sababu alibinua na kalio wakati anatamka huo mkuki wake. Haya bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Huyu anaitwa Betelina Mawagali amekuja kucomment hivyo. So hayo ndiyo mambo ambayo yamemkuta bibie Zuchu huko Zanzibar.
Na sasa hivi haruhusiwi tena kwenda huko kwenda kufanya kazi za kisanaa. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.